Na aliyekuwa mgombea wa ugavana katika kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amewasilisha kesi katika mahakama kuu ya Machakos kupinga ushindi wa gavana Afred Mutua katika uchaguzi wa Agosti 8. Mawakili wake waliwasilisha kesi ya kura 10,000 wanaosema kwamba ni ushahidi wa kutosha kwake dhidi ya Mutua. Tume ya uchaguzi ya IEBC vile vile na madai ya kujibu. Afred Mutua alipata kura 249,954, mpinzani wake Wavinya Ndeti akipata kura 209,233. Lakini Wavinya anasema kwamba uchaguzi huo haukuwa wa haki na hivyo akachukua hatua hiyo ya kwenda mahakamani. Wanasema kwamba katika kesi hiyo Wavinya anawasilishwa na mawakili 9.
Keep on taking from people what belongs to them. Naambia watu wa Machakos kutakucha, God willing it is all going to be well. Nawashukuru sana na kesi nafikiria maybe from next week kama vile mmeambiwa na mawakili zetu, tutaambiwa tutaanza kuja kortini lini, na naomba watu wa Machakos kuja msikize, muone yale maovu yalifanyika katika kaunti ya Machakos.
This is a matter of great public importance as the people of Machakos. At the end of the day, they must know truly who they elected as their governor.
You cannot have peace without justice. And that's why we have come to court to look for justice so that the voters can be peaceful. We have asked our voters to be peaceful. I'm sure they will attend court. They will follow the proceedings, and the judge, just as it happened in Nairobi at the Supreme Court, will make a just decision and will be back to the ballot box. There are very many things which went wrong, and this is what we are trying to rectify through the court process.